العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، tukiwa ndani ya majlisi ya tano ama ya sita hii ya sita kwenye kitabu Al-Mumti' ambao ni Sharhu Al-Ajurumia, kwenye kipengele kinachosema babul mansubati min al-asma'i. Mlango huu unaelezea yale majina ambayo ni mansubat katika mweko wa lugha ya Kiarabu. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, babu mansubati al-asma. Al-mansubatu 15. Al-mansubat jina ambayo ni mansubu yapo 15, wa hiya al-maf'ulu bihi wal-masdaru wa dharfu az-zamani wa dharfu al-makani wal-halu
Imekatazwa, imekatazwa.
tamyizu wal-mustathna wasmu la wal-munada wal-maf'ulu min ajlihi wal-maf'ulu ma'ahu wa khabaru kana wa akhawatiha wasmu inna wa akhawatiha والتابع
Ikipatikana haja una imekatazwa, imekatazwa. Bado dakika 5.
للمنصوب وهو أربعة أشياء: النعت والعطف والتوكيد والبدل. الشرح: لما فرغ المصنف رحمه الله من المرفوعات ذكر المنصوبات، pindi alipomaliza mtunzi Allah amrehemu kwenye kuelezea yale majina ambayo ni marfuat, kaanza kwenye majina ambayo ni mansubat. Wa sharaa fi bayaniha wa tafsiliha, na akaanza kwenye ubainifu wake na upambanuzi wake. Walmansubatu hiya, almansubatu ni alasma'u allati hukmuha an-nasbu, ni yale majina ambayo hukumu yake ni an-nasbu. Dhakara almusannif minha almaf'ula bihi, kataja mtunzi katika hayo ni almaf'ulu bihi. Walmasdar, masdar ambao ni almaf'ul mutlaq, ndio hiyo. Wa dharf az-zamani, kadhalika wa dharf al-makani wat-tamyiz wal-mustathna wal-munada wal-maf'ula li ajlihi wal-maf'ula ma'ahu ila akhiri kalamihi. Famata waqa'a al-ismu fi ahadi hadhihi al-mawadhi'i fahukmuhu an-nasbu, wakati wote ambapo litatuka jina kwenye sehemu hizi basi hukumu yake ni an-nasbu. Wasatamurru bika mufassalatan baban baban, na itapita kwako wewe ni hali ya kuwa ni yenye kupambanuliwa haya mambo haya mlango baada ya mlango insha Allahu ta'ala. Awalan al-maf'ulu bihi, maf'ulu bihi. Qala al-musannif babu al-maf'ul bihi, mlango al-maf'ulu bihi, wa huwa al-ismu al-mansubu alladhi yaqa'u bihi al-fi'lu, huwa al-ismu al-mansubu alladhi yaqa'u bihi al-fi'lu. Nahaw darabtu zaidan, zaidan ndio al-ismu alladhi waqa'a bihi al-fi'lu. Wa rakibtu al-farasa, wa huwa qismani, ay al-maf'ul qismani, dhahirun wa mudmarun. Fadhahiru ma taqaddama dhikruhu, والمضمر قسمان متصل ومنفصل. فالمتصل 12، وهي ضربني وضربنا وضربك وضربك وضربكما وضربكم وضربكن وضربه وضربها وضربهما وضربهم وضربهن. الشرح: المفعول به تعريفه، مفعول به تعريف yake, maelezo yake, walismu almansubu alladhi yaqa'u alayhi alfi'lu, ile jina ambalo ni mansubu ambalo hutuka juu yake kitendo. Mithalu, mfano wake, darabtu zaidan, nimempiga Zaid. Wa rakibtu alfarasa, nimempanda farasi. I'rabuhu zaidan wal farasa kullu wahidin minhuma maf'ulun bihi, kila mmoja katika viwili hivyo ni maf'ulun bihi, Liwuqu'i fi'li al-fa'ili alayhi, kwa kule kutokea au kutuka kitendo cha mtendaji juu yake. Kama tukisema kwamba darabtu, ad-darbu, ilo pigo limeangukia kwa nani? Kwa Zaid, kwa Zaid huyo. Na nikisema wa rakibtu ar-rukub, kumeangukia kwa huyo farasi ndiye aliyepandwa. Kama ilivyokuwa lile pigo limeangukia kwa Zaidi kwa sababu ndiye ambaye kapigwa. Anwa'uhu dhahirun wa mudmarun, aina zake sasa. Kuna dhahir na ambayo ni mudmar. Awalan adh-dhahir yunsabu bil fathati au ma naba anha, ya dhahir kunasibishwa kwa fatha au kile ambacho kimekaa niaba ya nini? Fatha. Yunsabu bil fathati idha kana isman mufradan, hu nasibishwa kwa fatha itakapokuwa ni jina mufrad. Nahau qawlihi ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa qatala Daudu Jaluta, maf'ulun bihi ni neno Jalut, kama Daud akamuua Jalut kwa Al-Baqara. Au kana jam'a taksir, au ikawa ni jam'u taksir. Nahau qawlihi ta'ala, wa batha minhuma rijalan, Allah akaeneza kupiga nafsi mbili hizo wanaume wengi, kile wanisaa. Wa yunsabu bil kasrati, na unasibisha kwa kasra, maf'ulun bihi huyo. Idha kana jam'a muannathin saliman, nahau qawlihi ta'ala, itakapokuwa kwamba ni jamu al-muannath salim, mfano wa kauli yake Allah mtukufu aliposema khalaqa samawati, kwamba Allah akaumba mbingu. As-samawati ni maf'ulun bihi mansubun. Wa yunsabu bil ya'i idha kana jam'a mudhakkarin saliman, nahau qawlihi ta'ala la tattakhidhu al-kafirina awliya'a, na unasibisha kwa ya itakapokuwa ni jamu al-mudhakkar salim, mfano wa kauli yake Allah mtukufu aliposema msiwafanye al-kafirina, ndio mahallu shahid. Al-kafirina maf'ulun bihi, tutaona hapo kama tutuletea mifano, bila shaka i'rab kwa vile ni aya hizi atatuletea i'rab zake. Au muthanna, kwa maana kwamba ikiwa muthanna pia hunasibishwa kwa ya. Nahau qawlihi ta'ala waja'alna muslimaini laka, na utujalie sisi ni wenye kujisalimisha kwako wewe, kwa maana dua ya Ibrahim na Ismail walivyokuwa kinywa kuta za Al-Kaaba. Wa yunsabu bil alifi idha kana min al-asma'i al-khamsati, na hunasibishwa kwa alif maf'ul bihi itakapokuwa ni katika al-asma'ul khamsa, mfano wa kauli yake Allah mtukufu aliposema awa ilayhi akhahu, alipoelezea kuhusu Yusuf na Bunyamin walipoingia katika mji wa Misri, kwamba alimwendea haraka kwa kumpa hifadhi ndugu yake. Thaniyan almudhmar wa huwa naw'ani muttasilun wa munfasilun. Almuttasilu huwa alladhi yattasilu bilfi'li, maf'ulu ambaye ni muttasil ni yule ambaye hufungamana na kitendo, kitendo kimefungamana na nini? Na huyo maf'ulu,
Hawa alimwendea
ndio na kumpa hifadhi, lakini ule uendeaji wa kumpa mtu hifadhi
Mkaifa Bunyamin wakati kuna ndugu zake wengine
wakati ule
alimchukua yeye.
ndio ile kisa kipo vizuri kwenye sura Yusuf kwa ukamilifu wake. Ya ul mutakallim, hii ni ya ul mutakallim, mfano darabani zaidun, kila kimoja atakutolea mfano wake. Wana al mutakallim wa kafu al mukhatab wa ha'u al ghaib, dhamiri hizi ni dhamair hizi, lakini zinakaa sehemu ya maf'ul, na zikikaa sehemu ya maf'ul, yani ahyana na wakati mwingine zinakaa sehemu ya maf'ul, na zinapokaa sehemu ya maf'ul inakuwa ni muttasil, zinafungamana kile kitendo. Ya ul mutakallimi wa hiya lil mutakallimi wahdahu, hii ni ya yule mwongeaji mmoja peke yake, wa kike wa kiume. Na hau mfano darabani, amenipiga. Darabani, kwa maana anayekuja mbele hapo ni nani? Fa'il. Sababu darabani hiyo ya hapo limutakallim ndio maf'ulun bihi. Na wa hiya lilmutakallimi wa ma'ahu ghayruhu au lilmu'azzimi nafsahu nahwu darabana. Hii ni kwa yule anayeongea peke yake au ambaye yeye yuko na mwenzake au mwenye kutukuza nafsi yake. Darabana, umetupiga, kwa maana hiyo, na hapo ndio dhamiru muttasil mabni ala sukuni fi mahali nasbin maf'ulun bihi. Kadhalika kafu al-mukhatabi Takunu maftuhatan ma'a al-mukhatab al-mufrad al-mudhakkari nahwu darabaka. Hii inakuwa ni maftuha, ina fatha pamoja na yule mwenye kuongeleshwa mmoja wa kiume, kwa maana ikiwa kike itakuwa darabaki, watakunu maksuratan kama kipengele kinachofuata. Darabaka hapa ni kwa yule mwenye kuongeleshwa tena mmoja alafu wa kiume. Watakunu maksuratan ma'a al-mukhatabati al-mufradati al-muannatha, na huwa ni yenye kasra pamoja na mtu mmoja ambaye ni mwenye kuongeleshwa ambaye ni wa kike. Na hau darabaki, dhamairi hapo ni mafaili hizo. Watatasilu biha al-mimu wal-alifu lidalalati ala al-muthanna al-mukhatabi mutlaqa nahau darabakuma, na hufungamana mimu na alif kwa kujulisha juu ya umuthanna kwa wale wenye kuongeleshwa, mfano darabakuma. Kwa hiyo ambayo mafuulu hapo ni hiyo kukafu, hiyo dhamiri.
إن من مسائل التوحيد المهمة.
Kadhalika kisha watatasilu biha almimu addalatu ala jamaati dhukuri almukhatabin nahau darabakum, na kufungamana kadhalika na mimu yenye kujulisha juu ya wengi wanaume wenye kuongeleshwa, kuhutubiwa, kuzungumzishwa, mfano darabakum. Watatasilu biha an-nunu addalatu ala jamaati al-inathi al-mukhatabati nahau darabakunna, na ungana kutokana na nuni yenye kujulisha juu ya wengi wanawake, mfano darabakunna. Haul ghaibi takunu lilghaibi almufrad almudhakkari nahwu darabahu. Hii hapo kwa wazi kama darabahu inakuwa kwa mmoja mwenye kuongeleshwa wa kiume ambaye hayupo. Watakunu lilghaibati almufradati almuannathati nahwu darabaha, inakuwa ni kwa ajili ya, inakuwa ni mmoja mwenye kuongeleshwa wa kike, mfano darabaha, mfano huu. Watattasilu biha almimu walalifu lidilalati ala almuthanna alghaibi mutlaqan nahwu darabahuma, na hukutana mimu na alif kwa kujulisha juu ya wawili wenye kuongeleshwa mutlaqa, mfano darabahuma, na dhamiri ni hiyo ha kama kawaida. Watatasilu biha almimu addalatu ala jamaati dhukuri alghaibina nahwu darabahum hapa. Watatasilu biha an-nunu addalatu ala jamaati alinathi alghaibati nahwu darabahunna, kwa wanawake wengi ambao hawapo. Falmaf'ulu bihi fi hadhihi al-amthila dhamirun muttasilun mabniyun la yadkhuluhu i'rabun. Maf'ulun bihi katika mifano hii ni dhamiri ambayo ni muttasil na mabni, ina ala haingiliwi na i'rabu, kwa maana kule kubadilika. Wa inma yubna ala ma sumia alayhi, hakika si vingine kujengewa juu ya vile ambavyo imesikilikana kwa Waarabu. Fayuqalu fi i'rabi nahwi darabani, yahusemwa kwenye i'rabu mfano wa kitendo darabani, daraba fi'lun madin wan nunu lilwiqayati wal ya'u dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi wal fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu naam huwa al-munfasil.
Wujuban, mal farqu wujuban na jawaz?
Sio ujuba,
Mal farqu wujuban na jawaz?
zile ambazo ni za mutakallim, ni za mutakallim au ni za mukhatab aliyekuwepo, zinakuwa ni za ujuban, hayupo yule sasa, jawaza.
Mutakallim
Mutakallim au mukhatab aliyekuwepo,
ndio jawaz,
au wujuban, wujuban ambao hawapo ni wujuban.
wujuban. Kwa hivyo waliokuwa wapo
Wujuban, waliokuwa hawapo ni jawazan. Almunfasilu, qala almusannifu almunfasilu 12 wa hiya iyaya wa iyana wa iyyaka wa iyyaki wa iyyakuma wa iyyakum wa iyyakunna wa iyyahu wa iyyaha wa iyyahuma wa iyyahum wa iyyahunna. Sharhu المنفصل هو الذي ينفصل عن الفعل Fayataqaddamu alayhi wa huwa 12 lafdhan. Munfasil ni ile ambayo inatengana kile kitendo, kwa maana inakitangulia kile kitendo, nayo na hizo ni matamko 12. Lilmutakallimi iya ya wa iyana, ni ya muongeaji mmoja. Walilmukhatabi, na wale wenye kuongeleshwa, iyaka wa iyaki wa iyakum wa iyakunna wa iyakum. Walilghaibi iyahu wa iyaha wa iyahuma wa iyahum wa iyahunna, wale ambao hawapo. Fa iyaya, sasa kusherehesha moja kwa moja. Lilmutakallimi wahdahu, hii hutumikana kwa mmoja peke yake, mudhakkaran kana au muannathan, ni wa kiume, ni mmoja ni wa kiume au ni wa kike. Kadhalika nahau iyaya akramtu, wana hiyo. Kwa hiyo iyaya akramtu, hiyo iya ndio dhamiri, ndio dhamiri anasema kwamba hiyo iya ndio dhamiri. Hiyo iyaya hapo ni maf'ulun bihi, hiyo iya maf'ulun bihi akramtu. Wa iyana, na hii iyana hii lilmutakallimi alladhi ma'ahu ghayruhu, yule ni ya muongeleaji ambaye yeye yuko na mwenzake. Awil mu'azzimi nafsahu, au ni yule mwenye kutukuza nafsi yake kwa peke yake, lakini akasema hivyo iyana akramta, maana kusudia iyaya. Wa iyaka, na hii iyaka lilmufrad almukhatab almudhakkari, kutumikana kwa mmoja mwenye kuhutubiwa wa kiume. Nahau iyaka akramtu, mfano wa hii sentence iyaka akramtu. Wa iyaki, na hii iyaki hii lilmukhatabati almufradati almuannathati, kutumikana kwa mmoja wa kike mwenye kuongeleshwa. Nahau iyaki akramtu, hivi. Wa iyakuma lilmuthanna almukhatabi, hii hutumikana kwa wawili wenye kuongeleshwa, mudhakkaran kana au untha, ima ni wa kiume au ni wa kike. Nahau iyakuma akramtu. Wa iyakum, hii nayo iyakum lijamaati dhukuri lilmukhatabina, hutumikana kwa wengi wanaume wenye kuongeleshwa, almukhatabina. Nahau iyakum akramtu. Wa iyakunna, na hii nayo lijamaati alinathi almukhatabati, hutumikana kwa wengi wenye kuongeleshwa wa kike. Nahau iyakunna akramtu. Wa iyahu lilmufradi almudhakkari alghaibi, hutumikana kwa mmoja wa kiume aliyekuwa hayupo. Nahau iyahu akramtu. Kadhalika wa iyaha lilmufradati almuannathati alghaiba, ni mmoja wa kike ambaye hayupo, mfano iyaha akramtu. Wa iyahuma lilmuthanna alghaibi mudhakkaran kana au untha, hutumikana kwa wawili ambao hawapo, ima ni wa kiume au wa kike. Nahau iyahuma akramtu. Wa iyahum lijamaati dhukuri alghaibina, hii hutumikana iyahum kwa wale wengi wanaume waliokuwa hawapo. Nahau iyahum akramtu. Wa iyahunna lijamaati alinathi alghaibati, nahau akramtu, wanakusema kwamba akramtu
Iyahunna akram.
iyahunna akramtu, hii hapo hutumikana kwa wale ambao ni wengi hawapo, walafu ni wanawake. Fala maf'ulu bihi fi hadhihi al-amthila, maf'ulu bihi katika mifano hii dhamirun munfasilun, dhamiri ambayo ni munfasil, imetengana na kile kitendo. Huwa mabniyun la yadkhuluhu i'rabu, na ni mabni ambayo haingiliwi na i'rabu. Wa innama yubna ala ma sumi'a alayhi, haikasi pengine hujengewa juu ya vile ambavyo imesikilikanwa kwa Arabu.
Ndio.
Fataqulu fi i'rabi nahwi qawlihi ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyya, mnaweza hii ndio dhamiri.
Ndio.
Dhamirun munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam.
Ndio.
Wal kafu lilkhitabi, kafu ni alkhitabi, iyyaka yani harfu alkhitabi.
Ndio.
Fa iyya wahdahu hiya ad-dhamiru wal lawahiqu laha ahrufun. Hii ya peke yake ndio dhamiri na vile vinavyokutana na hiyo iya inakuwa ni herufi. Alya'u lilmutakallimi walha'u lilghaiba walkafu lilkhitabi. Hiyo ni ya yule muongeaji na ha ni kwa kule kutokuwepo, kwa maana kitu ambacho huyo mtu ambaye anaongelewa hapo hayupo, na ikafu ni ya kukutubiwa, kwa maana kule kuongeleshwa. Kisha akatoa mukhattata hapo, ikawa mukhattata ambao unaelezea nini namna vile ilivyo. Al-i'rabu wa qatala Daudu Jaluta, Qatala fi'lun madin mabniyun ala al-fathi. Daud fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Jaluta maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Batha fi'lun madin mabniyun ala al-fathi wal fa'ilu dhamirun mustatirun minha min harfu jarrin wal ha'u dhamirun fi mahalli jarrin wal mimu lil-imadi min harfu al-imadi wal alifu litathniya au نسمى wal alifu dalatun ala tathniya. Rijalan maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Khalaqa as-samawati, khalaqa fi'lun madin mabniyun ala al-fathi wal fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. As-samawati maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-kasratu niyabatan 'an al-fathati li'annahu jam'u al-mudhakkar jam'u muannath salimun. La tattakhidhu al-kafirina awliya'a, la harfu nahyin wa jazmin. Tattakhidhu fi'lun mudari'un majzumun bila wa alamatu jazmihi hadhfu an-nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Wa wawu al-jama'ati dhamirun muttasilun mabniyun ala as-sukuni fi mahalli raf'in fa'ilun. Al-kafirina maf'ulun bihi awwal. Tulisema kule ittakhadha, nasibisha maf'ul wawili, mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu al-ya'u, na'am al-ya'u niyabatan an al-fathati li'annahu jam'u mudhakkar salimun.
Ndio.
Al-awliya'a maf'ulun bihi thani wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Waja'alna muslimaini laka, ij'alna, ij'al fi'lu du'a'in mabniyun ala as-sukuni wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ja'alna, wa na dhamirun muttasil mabniyun ala as-sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi awwalun. Muslimain maf'ulun bihi thani, wa alamatu nasbihi al-ya'u niyabatan an al-fathati li'annahu muthanna. Na hii ja'ala kuna ja'ala mbili, kuna ile ja'ala ambayo ni ya kawaida, kuna ile ja'ala ambayo inasababisha mafuulu wao wawili.
Jaala inasibisha mafulo ni kama hivi.
Ja'ala katika zile af'alul qulubi zile, kama alivyosema kwamba ja'ala Allahu al-Ka'bata al-baita al-harama qiyaman.
Ndio, alfu.
Ja'ala Allahu al-Ka'bata, al-Ka'bata ni maf'ul thani, al-baita al-harama qiyaman, qiyaman ni maf'ul bihi thani. Kadhalika laka allamu harfu jarrin wal kafu dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fath fi mahalli jarrin mudaf fi mahalli jarrin wal jar wal majrur muta'alliqani bimuslimain wa qila bina'tin mahdhufin wat taqdiru kainaini laka,
Kainain
kainaini laka, kwa maana waja'alna muslimaini kainaini laka,
bimaana kainain bimaana
tujalie Waislamu wawili tuliokuwa kwako wewe tu, tuliokuwa ni wenye kujisalimisha kwako.
tuliokuwa
Wal awwalu arjahu, na tafsiri ya mwanzo kwamba wal jar wal majrur mutaalliqani bimuslimaini, hivyo basi. Awa ilayhi akhahu, awa fi'lun madin mabni ala al-fath al-muqaddar wal fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, sababu tulisema kwamba akiwa hayupo ndiyo jawaza, ndio hii. Ilayhi ila harfu jarrin wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala al-kasri fi mahalli jarrin biharfi al-jarri wal jar wal majrur muta'alliqan bil fi'li. Akhahu maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-alif niyabatan 'an al-fath li'annahu min al-asma'i al-khamsa huwa mudaf wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin mudaf ilayhi.
mutaalliqan bilfa'ili, imefungamanishwa na kitendo kipi hicho? Hicho awa ndio hiyo.
Ndio. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Iyyaka iya dhamirun munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddamun.
Wal kafu harfu khitabin la mahalla lahu min al-i'rab. Na'budu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu.
Ngoja kidogo. La mahalla laha min al-i'rab, bi maana hakuna sehemu ambayo kwamba itaingia irabu nyingine zaidi ya hiyo.
Haina hapo kwa sababu kuna kila majina yanakuwa, kuna vitu vinakuwa vina mawqi katika i'rabu, kama ni mansubu ni marfu ni kadha kadha kadha, lakini kuna vingine ambavyo havina mahali katika i'rabu
Kwa hiyo asili yake ni hivyo hivyo tu, iyyaka iyyaka.
hivyo kabisa asili hivyo.
Lakini kwenye Qur'an, kwenye mambo ya lugha inaweza ikabadilika,
Iyaya, iyahu, iyana, iyahum, iyahunna.
lakini kwa maneno ya Qur'ani haina asili hapo.
Hapa kusudia vipi? Harfu khitabin, hiyo herufi hiyo kafu, harfu khitabin,
Ndio. Naam.
haina mahali katika i'rabu hapo hapa kwenye sentensi hii. Na'budu fi'lun mudari'un marfu'un, ila kuna wakati mwingine tumeona inaweza kuwa mafuulu, lakini kwenye sentensi hii ndiyo haina mahali katika i'rabu.
Ndio.
Wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira, al-fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu. Tumesema wale ambao wapo sisi, hapa ni wujuban. Wa iyana wa iyyaka nasta'in, i'rabuha mithlu iyyaka na'budu, i'rabu yake hiyo iyyaka nasta'in ni kama iyyaka na'budu. Thaniyan al-maf'ul al-mutlaq, al-maf'ul al-mutlaq. Qala al-musannif babu al-masdari, tupo katika al-mansubat hapa.
Ndio.
Al-maf'ul al-mutlaq
Ile inaitwa maf'ul mutlaq ni masdar.
masdari sema huwa al-ismu al-mansub alladhi yaji'u thalithan fi tasrif al-fi'li, ni jina ambalo huja la tatu kwenye kusarifisha kitendo.
Ndio. Ndio.
Nahau daraba yadribu darban, kwa hiyo darban hapa ni maf'ulun mutlaq alafu ni masdar.
Ndio.
Asharh min al-ashya'i allati tastakhdimuha al-arab litawkidi kalamiha ala masdaru, katika vitu ambavyo huvitumia Waarabu katika kutilia mkazo maneno yao Waarabu ni al-masdar. Wal masdar huwa al-ismu al-mansub alladhi yaji'u thalithan fi tasrif al-fi'li, na masdar ni ile jina ambalo huja la tatu kwenye kusarifisha kitendo hivyo.
Ndio.
Wal muradu bi tasrif al-fi'li tahwiluhu min sighatin ila sigha ta'ti bil madi mathalan thumma al-mudari' thumma al-ism alladhi huwa al-masdar. Na makusudio ya kutasarifisha kitendo ni kule kugeuza tamko lake kwenda kwenye tamko jingine.
Ndio.
Kwa hiyo ulete mfano, ukaleta fi'il madhi, kisha ukaleta fi'il mudari, kisha ukaleta jina ambalo ni masdar. Mfano ukasema daraba yadribu darban, fa darban masdarun wa yusamma maf'ulan mutlaqa. Ni masdar na maf'ul mutlaq, ni katika al-mansubat. Fal maf'ul al-mutlaq ta'rifuhu huwa al-masdaru al-mansub al-muwafiq li'amilihi fi lafdhihi au ma'nahu. Al-masdar al-maf'ul mutlaq ni lile jina ambalo huwafikiana na amili wake, maana kile kitendo chake.
Mtendakazi.
Hapa kwa kitendo, kwa sababu kitendo ndio kilichomfanyisha kazi yeye, ndio amili huyo. Fi lafdhihi, kwenye tamko lake, au maanahu, au maana yake. Kwenye tamko lake ni vipi? Hapa kuna hitajia maelezo kidogo. Kwenye tamko, kuwafikiana tamko, Allah aliposema mfano, au tutoe mfano wetu, darabtu Muhammadan darban, nimempiga Muhammad kumpiga.
Ndio. Kupiga.
Hii darban maf'ul mutlaq ambayo imeafikiana na amili wake. Amil ni hii daraba, ndio amil.
Ndio.
Darban ndio ambaye ndio maf'ul mutlaq ambaye kafikiana na daraba.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa ni kwenye upande wa kuafikiana kitamko, lakini kuna wakati matamko tofauti lakini maana moja. Mfano kisema jalastu qu'udan, qa'ada na jalasa ina maana gani?
Ina maana kuketi.
Yote ni kukaa. Kwa hiyo hapa havikuwafikiana kwenye upande wa matamko ila maana. Kwa hiyo qu'udan pia ni maf'ul mutlaq, pia ni maf'ul mutlaq.
Mm.
Pako wazi hapo?
Mm.
Mithalu, mfano wake, wakallama Allahu Musa takliman. I'rabuhu kallama fi'lun madin Wallahu fa'ilun wa Musa maf'ulun bihi wa takliman maf'ulun mutlaqun wafaqa 'amilahu kallama fi lafdhihi wa ma'nahu. Lakini wa illa kuna wakati wingine yukhalifuhu fi lafdhihi wa yuwafiquhu fi ma'nahu. Aqsamu al-maf'uli.
Hata kama ni mukhalif, lakini.
Bismillah.